Habari za wakati huu tena, ndugu mtazamaji wa SQF TV pamoja na wewe unayetusikiliza kupitia SQF Radio. Karibu sana tena siku ya leo katika kipindi hiki cha Kodi Kiganjani. Karibu sana. Siku ya leo tutakwenda kuangazia kuhusiana na mapato ambayo yanatokana na ajira. Mapato yanayotokana na ajira. Mapato yanayotokana na ajira, tutaangalia hapo implication zote ambazo zinahusika na masuala mazima ya kodi kuhusiana na mapato ambayo mtu anayapata kutokana na ajira. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama umekuwa ukitufuatilia katika vipindi vyetu kila wiki, utakuwa umegundua kwamba tumeshaangalia karibu maeneo makubwa sana katika eneo zima la muktadha wa mambo ya kodi. Tulishaangalia maana ya kodi, tulishaangalia umuhimu wa kulipa kodi, tulishaangalia sifa za mtu anayepaswa kulipa kodi, mtu binafsi, kwa entities, makampuni na vitu kama hivyo. Vyote hivyo tumeshaviangalia. Lakini nataka kusisitiza zaidi kuhusiana na maana ya hali ya ukazi, hali ya ukazi, hali ya ukazi. Tuliangalia kipindi kilichopita, nadhani kama sio kipindi kilichopita ni kipindi cha pili kutoka leo. Tuliangalia maana ya hali ya ukazi na tukasema ni vizuri kujua hali ya ukazi ili kuweza kujua kama kampuni au taasisi au mashirika au mtu binafsi anatambuliwa kama mkazi au sio mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muktadha wa sheria ya kodi. Tulisema ni vizuri sana kujua kwa sababu ukishalitambua hilo litakusaidia kujua ni mapato yapi ambayo yatapaswa kutozwa kodi kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni yapi ambayo hayatapaswa kutozwa kodi. Kwa ufupi tu tulisema kwamba yeyote yule ambaye ana hali ya ukazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapato yake yote ambayo anayapata ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yale anayoyapata nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote yatahusishwa katika kutafuta kodi ambayo mtu huyo au kampuni hiyo au taasisi hiyo au shirika hilo itapaswa kulipa. Lakini kwa wale wote ambao wataonekana kwamba wana hali ya kutokuwa wakazi kwa mwaka wa mapato kwa mjibu wa sheria ya kodi ya mapato, hao wanatozwa kodi kwa kuangalia mapato tu ambayo yamekuwa na vyanzo kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri sana kulitambua hili na kulijua vizuri kwa sababu litakuja litusaidie sana huko baadaye. Na ukumbuke kwamba tunapokuwa tunazungumza hali ya ukazi, tunaizungumza kwa muktadha wa mwaka husika wa mapato. Mwaka husika wa mapato. Kwa hiyo mwaka huu mtu anaweza au kampuni au chombo chochote ambacho kina utambulisho wa kisheria kinaweza kisiwe na hali ya ukaazi kwa mwaka huu, lakini mwaka unaofuatia kikawa na hali ya ukaazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyazingatia hayo. Nimeona ni vizuri zaidi nikilikazia hilo kabla sijaendelea na mada ya leo. Nimeona ni vizuri zaidi nikilikazia hilo. Sasa karibu sana katika mada ya siku ya leo. Kwa sababu tumekuwa tukiangazia na tukiangalia sheria ya kodi ya mapato ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali ambapo tunaweza tukaanza kuiangalia mapato menyewe ambayo yatakuwa yanatozwa kodi. Kuna mapato ambayo yanatoka kwenye ajira, yani employment, kuna mapato ambayo yanatoka kwenye business, yani biashara, na kuna mapato ambayo yanatokana na uwekezaji, yani investment. Na yote yamezungumzwa na sheria ya kodi ya mapato. Kwa siku ya leo tutaenda kuangazia mapato ambayo yanatokana na ajira, yani employment income. Hii imezungumzwa kwa kina kwenye sheria ya kodi ya mapato kifungu cha 7. Kwa hiyo ukifungua sheria ya kodi ya mapato kifungu cha 7 inazungumzia Mapato yanayotokana na ajira. Lakini kabla hatujaangalia hayo mapato, ni vizuri zaidi tukiangalia ajira ni nini. Pengine hiyo itatusaidia kujua huko tunakoenda mbele. Ajira ni nini? Ukisoma kifungu cha 3 cha sheria ya kodi ya mapato inaeleza vizuri na kwa kina maana ya ajira. Na ujue ni vizuri zaidi kutafsiri hizi terminologies. Haya maneno ni vizuri zaidi kuyatafsiri. Neno ajira ni vizuri zaidi kwa sababu kutoka kwenye tafsiri ya hilo neno ajira ndipo tunaweza tukasema ni kweli haya mapato tunayoyazungumza yanatokana na ajira. Sheria isipoweka vizuri hilo, kuna wataalamu ambao wanaweza waka claim wakasema bana, hii sio ajira. Ndio maana ni vizuri kutambua hili neno ajira kabla hatujaendelea mbele. Kifungu cha 3 cha sheria ya kodi ya mapato kinaitafsiri ajira kwa namna kama nne. Namna ya kwanza, ajira ni nafasi ya mtu, ni nafasi ya mtu ambayo inampa haki ya kulipwa au kupata malipo kwenye kipindi cha muda fulani, yani periodic remuneration. Kwa hiyo ni ile nafasi ambayo mtu anakuwa nayo mahala popote ambapo anafanya kazi, ni aidha kwenye kampuni binafsi au ni serikalini au ni kwenye mashirika au ni kwenye non-government organization kama charitable organization na kadhalika na kadhalika. Kwa nafasi ambayo mtu anakuwa nayo, na nafasi hiyo inakuwa inampa haki ya yeye kupokea malipo kwenye kipindi fulani, labda kwa mwezi, baada ya miezi miwili, lakini kuna kipindi fulani ambacho kipindi hicho kikifika mtu huyo anapokea malipo. Hiyo tunaisema ni ajira. Kwa hiyo kama una nafasi katika whatever, katika hizo entity zote ambazo nimezizungumza, na nafasi yako inakufanya kwenye kipindi fulani unakuwa unapokea hizo remuneration au hayo malipo, tunasema hiyo inakuwa imequalify kuitwa ajira. Lakini maana ya pili ya ajira ni nafasi ambayo mtu anakuwa nayo kama meneja kwenye entity. Nikisema entity neno pana zaidi ambalo lina maana ya ni chombo ambacho kina utambulisho wa kisheria. Inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni shirika, inaweza ikawa ni taasisi, inaweza ikawa ni hizo non-governmental organization, inaweza ikawa ni serikalini hivyo na kadhalika. Zote hizo ni entity. Kwa hiyo mtu anapokuwa na nafasi kama meneja kwenye chombo kinachotambulika kisheria, lakini isiwe partner katika partnership. Hizo nani hizi zingine zote tunasema hiyo ni ajira. Tunasema hivyo kwa sababu partnership haina nizungumze, si niweke kwenye mazingira gani. Partnership ni kama watu wawili mmekutana hapo mnafanya biashara alafu mnagawana mkipata faida au mkipata hasara. Kwa hiyo wale mapartners ndio wanakuwa na haki ya kunanilia ya kulipa kodi. Kwa hiyo partnership ni kama utambulisho fulani tu mnakuwa nao hapo, lakini kodi zinalipwa kutokea kwenye hawa mapartners ambao wameungana. Kwa hiyo huwezi ukasema partnership imemwajiri partner, yani huwezi ukasema hivyo. Ndio maana tunasema hii nafasi itakuwa ni kwa meneja ambaye anakuwa ameajiriwa na entity fulani, lakini isiwe wale mapartners wa kutoka kwenye partnership. Lakini maana ya tatu ya ajira ni nafasi ambayo mtu anakuwa nayo katika ajira ya mtu mwingine. Na maana ya mwisho kabisa ya ajira au employment ni ajira ambayo inahusiana na kipindi kilichopo, kipindi kilichopita na kipindi kinachokuja. Lakini pia hapa inajumuisha na ile nafasi ambayo mtu anakuwa nayo katika ofisi za umma. Ninazungumza vizuri haya kwa sababu ukizungumzia ni ajira kwa kipindi hiki, ajira inayohusiana na kipindi husika, Inamaanisha hapo ni yale mapato ambayo mtu anayapata kama kawaida kwenye kipindi husika na yanatozwa kodi kwa kipindi hicho husika yanapokuwa yamepatikana. Lakini tunapozungumza katika kipindi kilichopita, inajitokeza kuna wakati mtu analipwa leo, lakini kwa sababu ya obligation au mambo fulani yaliyofanyika katika kipindi kilichopita. Kwa mfano, mtu anaweza akaacha kazi leo. Na kwa sababu ameacha kazi leo, labda ameacha tu vizuri, kwa vizuri tu, hamna shida yoyote. Kama entity inaweza ikasema tunampatia kiasi fulani labda cha fedha kwa ajili ya mambo yake binafsi huko. Wanapokuwa wanakupatia hiyo, wanakupatia kama a thanks for working with, I mean for working with us. Ni kama shukurani kwa kufanya kazi pamoja na sisi. Lakini wanakupa leo kwa sababu ya majukumu ambayo uliyatimiza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sheria ni vizuri ikaliweka vizuri hilo neno ili yakijitokeza mapato kama hayo yasiwe exempted, yasiwe yamewekwa pembeni katika masuala mazima ya kodi. Lakini kuna ile kipindi ambacho tumesema ni ajira kwa kipindi kinachokuja au kipindi endelevu, future. Hiyo inajitokeza pale ambapo labda mtu mna mkataba wa miaka 5, amefanya kazi miaka 3, mkaamua kuterminate ule mkataba wake. Pale kuna termination benefit ambazo mtu anapaswa kulipwa kutokana na kwamba mkataba wake haukufikia. Kwa hiyo analipwa leo, lakini kimsingi ni kama tunathamanisha kwa kiwango ambacho angeweza kukilipa baadaye. Sasa sheria inaweka vizuri haya ili kwamba malipo hayo yanapokuwa yanatokea leo yasiwe exempted kwenye swala zima la kulipa kodi. Lakini pia tumesema katika maana hii ya nne ni kwamba tunahusisha pia nafasi ambazo watu wamezishikilia kwenye public office, kwenye ofisi za umma, na hao pia wanaitwa waajiriwa. Na mambo yote wanayoyapata tunaziita ni employment benefit, yani ni faida, ni manufaa au ni faida ambazo wanazipata kutokana na ajira. Kwa mfano ma RCs, regional commissioners, wakuu wa mikoa, hao wote zinachukuliwa kama ajira kwa sababu wanafanya kazi kwa niaba ya umma. Rais, ma DCs, wakuu wa wilaya, wote hao ma secretaries, wote hao tunawatambua kwamba wako kwenye ajira. Kwa hiyo mafao yote, tuseme malipo yote wanayoyapokea au faida zote wanazozipokea tunazisema hizo ni employment benefit, yani ni faida ambazo zinatokana na ajira. Sasa hoja ya msingi tu itakuwa ni kwa extent ipi au kwa kiwango kipi vitapaswa kutozwa kodi au havitapaswa kutozwa kodi. Hiyo ni issue nyingine, lakini in general tu kwa muktadha wa sheria ya kodi ya mapato, hiyo inatambulika kama ajira. Kwa hiyo kwa maana ya sheria ya kodi ya mapato, sheria imetafsiri ajira kwa maana hizo nne au aspect hizo nne ambazo nimezielezea. Kwa hiyo chombo chochote ambacho kina utambulisho wa kisheria au mtu anapokuwa amekizi hivyo vigezo, tunasema yuko katika ajira. Hivyo basi kama ni benefit zote anazokuwa anazipata tunazitem kama benefit ambazo zinakuwa zinatokana na ajira. Sasa baada ya kuwa tumeangalia maana ya ajira, baada ya kuwa tumeangalia vizuri maana ya ajira, ni vizuri sasa tukaenda kuangalia malipo ambayo mwajiriwa analipwa na mwajiri wake, ambayo malipo hayo akiyapokea yanapaswa kujumuishwa kwenye mapato ya jumla kabla ya kukatwa kodi. Kwa hiyo sio kila malipo ambayo mtu anakuwa analipwa yanajumuishwa katika mapato ya ajira ambayo yanakatwa kodi. Kwa hiyo ni vizuri tukayaangalia ili mtazamaji na msikilizaji uweze kujua kabisa kwamba malipo haya niliyoyapokea kwenye ajira haya yanapaswa kwenda kwenye jumla ya mapato ambayo mapato hayo yanapaswa kutozwa kodi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuyaangalia hayo malipo. Lakini nitoe tu tahadhari kwamba kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato, kifungu hicho cha 7 kama nilivyosema, sheria inasema vizuri kwamba malipo ambayo mfanyakazi analipwa aidha moja kwa moja au sio moja kwa moja, lakini ni kwa sababu yake, malipo hayo yote yanaweza yakajumuishwa katika mapato ya jumla, mapato ya jumla ambayo mapato hayo ndiyo yanapaswa kutozwa kodi.
Kwa hiyo inawezekana ni malipo ambayo unayapokea moja kwa moja au ni malipo ambayo hauyapokei moja kwa moja, lakini yana manufaa kwako. Malipo hayo au benefiti hizo ambazo unazipata, kuna namna ambavyo sheria ya kodi ya mapato inazizingatia katika swala zima la kutafuta kodi ambayo unapaswa kuilipa. Labda nianze tu kusema kabla sijaanza kuiangalia kuyazungumzia haya malipo, nianze tu kusema kwamba hapa tunaangalia kodi inayotokana na ajira, kodi ambayo inatokana na ajira. Lakini ili tuweze kuitambua hii kodi ambayo inatokana na ajira, ni lazima tujue hii kodi tumeidrive kutoka wapi, hii kodi imetokea wapi. Ujue hata mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA, wanapokuwa wanaleta taarifa mbalimbali ambazo zinakitaka chombo kinachotambulika kisheria kulipa kodi, huwa hawaleti tu, hawasemi tu kwamba unadaiwa kiasi fulani cha kodi. Ni lazima wakupe sababu, lazima wakupe sababu na vyanzo ambavyo vimewafanya wao mpaka kufikia kusema bana, kampuni fulani unatakiwa kulipa kodi kiasi fulani. Kwa kuna msingi ambao unaangaliwa na ni haki yako kabla ya kukubali ile deni unalodaiwa, ni haki yako kabisa kujibizana nao na vitu kama hivyo. Unaweza ukafanya mwenyewe au ukawaengage wataalamu wakakusaidia kwa ajili ya kuangalia kama kodi hiyo inayosemwa ni kodi halali au kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji marekebisho kidogo. Na mamlaka iko wazi, iko huru, kuna room of discussion huwa wanatoa. Kwa hiyo kabla deni halijawa deni halali kwako, ni lazima kuwe na mazungumzo yamefanyika hapo, mmejadili, mmezungumza, wamesema kodi hii imetoka hapa, mmejadili, mmefanya hivyo na kila kitu, mpaka mnafikia sasa kwenye ule uelewa wa pamoja kwamba kwa kweli deni hili ni deni langu halali. Kwa hiyo tunapozungumza kodi inayotokana na ajira, ni lazima tujue kwanza ni kipi ambacho kimepelekea kodi hiyo. Sasa kwenye kujua ni kipi ambacho kimepelekea kodi hiyo, hapo ndipo ambapo tunaanza kuangalia dhana nzima ya employment income. Ni vitu vipi ambavyo mwajiriwa akilipwa, vitu hivyo vitaenda kutengeneza sehemu ya mapato ambayo mapato hayo ndiyo yatakayotozwa kodi. Kwa hiyo hapa nitaanza kukutajia kitu kimoja kimoja vile ambavyo vimeainishwa kwenye sheria, lakini vingine nitakupa tu principle ambayo inaweza ikakusaidia kujua kikitokea kitu kama hiki unakuwa unajua kitaingia kule kwenye yale mapato au hakiingii huko. Principle kubwa mbili ambazo zinatumika hapa, japo sio kwa zote, lakini ni principle ambayo inatumika karibu katika malipo yote. Cha kwanza, malipo hayo yawe yamefanyika kwa mwajiriwa kwa sababu ya kuwa kwenye ajira. Tuwe na hakika kabisa kwamba hiki ambacho bwana Samson Masunga amelipwa ni kwa sababu ya ajira. Yaani asingekuwa kwenye ajira, asingekuwa amelipwa hiki kiasi. Kwa hicho ni cha kwanza tunachokiangalia. Je, haya malipo ambayo huyu bwana amelipwa yanatokana na ajira? Hicho ni cha kwanza. Kama malipo hayo hayajatokana na ajira, yani hata kama huyu mtu asingekuwa kwenye hii ajira, asinge yakosa haya malipo ambayo amelipwa, hiyo inaweza ikaenda kuangaliwa zaidi na zaidi. Lakini kama tunauhakika kwamba malipo haya ambayo huyu bwana amelipwa yametokana na ajira, hiyo tunaiweka kama criteria namba moja. Lakini criteria ya pili ambayo tunaiangalia ni je, hayo malipo ambayo amelipwa yana manufaa kwake binafsi au sio kwake binafsi? Kama malipo hayo yana manufaa kwake binafsi, tunasema sasa hayo malipo yanapaswa kujumuishwa katika kutafuta yale mapato ambayo yanatokana na ajira ya mtu. Kwa hiyo ni mambo mawili. Cha kwanza ni lazima hayo mapato yawe hayo mapato au malipo ambayo ameyapokea yawe yametokana na ajira, na kwa maana ya kwamba ni ajira ndiyo imepelekea hiyo payment iweze kufanyika kwake. Cha pili tunachokiangalia ni hiyo payment ambayo ameipokea Bwana Samson inamnufaisha yeye mwenyewe, yani kwamba ana ile haki ya kuyatumia hayo malipo ambayo amelipwa kufanya mambo yake binafsi, ana hiyo haki. Kwa hiyo tukiona hivyo vitu viwili tunasema kiujumla hayo mapato hayo mapato ambayo mtu amelipwa yanakuwa na haki ya kujumuishwa katika mapato yanayopaswa Kutozwa kodi. Labda nikutahadharishe tu kwamba kuna wakati mwajiriwa anaweza akalipwa na fedha zikaingia kwenye akaunti yake kabisa, lakini sio kwa manufaa yake binafsi, ni kwa manufaa ya taasisi anayofanyia kazi. Kwa mfano, tumemwagiza Bwana Masunga aende Dar es Salaam kufanya kazi ya kampuni. Katika akaunti yake tumeweka shilingi milioni 1. Kwa hiyo tukiangalia kwenye akaunti ya Bwana Samson Masunga tunaona kuna kiasi cha shilingi milioni 1 kimeingia, na kimeingia kutoka katika kampuni ambayo huyu bwana anafanyia kazi. Lakini sasa ukiangalia jinsi Bwana Masunga alivyoenda kuitumia hii hela, utaona labda alikata ticket, ilikuwa ni sehemu, ilikuwa ni ticket ya ndege kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam labda 200,000 ni kwa mfano, labda akishamaliza kazi kutoka Dar es Salaam kuja tena Arusha labda 200,000. Kwa hapo unaona ni kama 400,000 imetumika. Lakini pia wakati anaenda Dar es Salaam labda kuna alichukua labda hoteli akalala hata night labda tatu kwa 600,000. Amini kwa 600,000. Kwa 600,000 kwa maana ya kulala pamoja na vyakula na kila kitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii milioni 1 yote imeisha Bwana Masunga akiwa anafanya majukumu ya kampuni, na hiyo milioni 1 iko retired vizuri, yani imeainishwa kabisa. Kuna mchanganuo kama ni watu wa Air Tanzania, kuna nanili hizo proof of payment kwamba aliwalipa zipo kwa ajili ya kwenda na kurudi. Watu wa hoteli wametoa risiti za kulala na vyakula na kila kitu. Kwa hiyo unaona milioni 1 yote imeisha, haijamnufaisha yeye chochote. Ni katika harakati za kutimiza majukumu ya kampuni. Malipo kama hayo hayawezi yakajumuishwa katika malipo ambayo yanapaswa kulipa, amini kutozwa kodi, kwa sababu ni malipo ambayo aliyapokea Bwana Masunga, lakini katika namna ya kutimiza majukumu ya kampuni. Kwa hiyo ni taarifa tu zinapaswa kuwa zimetunzwa vizuri na retirement imefanyika vizuri. Hapo ndipo tunaweza tuka verify hicho kitu. Lakini ikijitokeza Bwana Masunga labda amechukua milioni 1 lakini ameenda kufanya shughuli za kampuni labda kwa 800,000, halafu 200,000 imebakia ambayo Bwana Masunga yuko nayo na ana uhuru wa kuitumia katika shughuli zake binafsi, hiyo 200,000 kwa mjibu wa sheria ya kodi ya mapato inapaswa kujumuishwa katika mapato ambayo yanatokana na ajira ya Bwana Masunga. Kwa hiyo baada ya kuwa na hiyo ground, sasa tunaweza tukaanza kujihoji mambo mbalimbali ambayo yanasababisha mwajiriwa kuwa amelipwa. Na mambo hayo sasa utakuwa na haki wewe mwenyewe ya kusema hiki kinaweza kikatozwa kodi, hiki hakina haki ya kutozwa kodi. Jambo la kwanza tunaloweza kulizungumza hapa haraka haraka ni swala la salaries, mishahara. Ni swala la mishahara. Tunajua watu wote ambao wako kwenye ajira, na kama ambavyo sheria ya kodi ya mapato imetafsiri maana ya ajira, tunajua hawa watu huwa wanalipwa mishahara au wages, tuseme wages au salaries, kwa sababu hawa watu kwenye mikataba yao labda inasema kwa kila mwezi huyu bwana nitamlipa basic salary, yani lazima atalipwa labda milioni moja moja au laki tano tano au laki nane, laki sita and whatever. Hayo malipo yote ambayo yanatokana na mishahara lazima yakatwe kodi. Na kwa nini yanakatwa kodi? Kwa sababu ni malipo ambayo yanaenda kumnufaisha mwajiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo mishahara yote na wages zote, aidha ni kwa wiki unakuwa unalipwa na nini hivyo na kadhalika, yote hayo yanapaswa kujumuishwa katika mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi. Lakini jambo jingine, kuna payment for lieu of leave inajitokeza pale ambapo labda kuna likizo labda imetokea, watu mnatakiwa muende kwa mkafurahie mkaenjoy, mtoke ofisini labda kwa kipindi hata cha wiki mbili tatu au hata mwezi, lakini wewe ukasema mimi bana, mimi siondoki. Mimi siondoki, nitabaki hapa hapa. Mimi sina kitu cha kwenda kufanya huko ninakoenda. Sina kitu cha kwenda kufanya huko nyumbani. Nyie nendeni mkasalimie ndugu jamaa na marafiki, lakini mimi nipo hapa. Kampuni sasa inasema huyu bwana kwa sababu amebaki na anafanya kazi za kampuni tutamlipa kiasi fulani. Kiukweli wenzako hawalipi kwa sababu wako huko wamepumzika na vitu kama hivyo, lakini wewe ukaamua kubaki na kampuni ikawa inakulipa.
Tunasema malipo hayo unayokuwa unalipwa yanapaswa pia kujumuishwa katika mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi. Vitu kama overtime, labda umeamua kwenye kukaa kipindi cha ziada, wenzako wanafanya kazi mpaka saa 8 au saa 9, wewe ukasema mimi nitabaki mpaka saa 2 za usiku kwa sababu sina mambo mengi na hakuna kitu kinachonisumbua sana. Yote hayo kwa sababu ni yanatokana na wewe kuwa katika ajira, yanapaswa kujumuishwa katika mapato yako yanayopaswa kutozwa kodi. Kama ambavyo tulizungumza vitu kama gratuity, kwa maana ya yale malipo ambayo mtu analipwa kama shukrani kwa kufanya na chombo fulani kinachotambulika kisheria, wakakupa kama shukrani kwa kufanya kazi pamoja nao. Malipo hayo pia yatapaswa kutozwa kodi kwa sababu yametokana na ajira. Kama kusingekuwa na hiyo ajira, usingeweza kulipwa malipo kama hayo. Kuna vitu kama bonus na commission. Labda kampuni mmeelewana kwamba utakuwa unafanya ni labda ni sales manager, wamesha kueleza vizuri kabisa kwamba kwa mwezi sisi ukifikisha target hii na ukizidi target hii utakuwa unapata bonus ya kiasi fulani kwenye hicho kinacho kwenye hayo mauzo ambayo yanakuwa yamezidi hiyo level aliyokupatia, na ikizidi hapo wanakupatia vile vibonus. Vile vibonus kwa sababu vimetokana na ajira ambayo wewe uko nayo, tunasema pia vinapaswa kuingizwa katika mapato ya jumla yanayopaswa kutozwa kodi. Paswa kujumuishwa hapo kwenye mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi. Kwa unaweza ukafikiria vitu vingi vingi hapo na vitu kama hivyo. Allowance ambazo unalipwa, labda unapewa traveling allowance, unapewa allowance za nyumba, vyote kama hivyo, allowance zote ambazo unapewa, allowance zote hizo kwa sababu unapewa na una uhuru wa kuzitumia vile ambavyo wewe unaamua kuzitumia, zote hizo zinapaswa kujumuishwa katika mapato ya jumla ambayo yanapaswa kwenda kutozwa kodi. Kwa hiyo huo ni upande wa kwanza wa malipo ambayo tumeangalia. Mtu akiyapokea yanakuwa na sifa ya kutozwa kodi. Kitu kingine au malipo mengine ambayo yanapaswa kujumuishwa katika mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi, tunasema ni yale malipo ambayo mwajiriwa analipwa kama fidia ya kufanya mambo yake binafsi. Unakuta labda huko mara nyingi hii wanafanya sana wale hawa ambao wanakuwa kwenye management ya juu kama madirectors na vitu kama hivyo. Unakuta labda amefanya expenditures nyingi nyingi huko, alafu anaiomba labda kampuni imlipe. Kwa hiyo unavyokuwa unalipwa, lakini yale malipo ambayo unalipwa ni kama fidia kwa vitu ambavyo ulivifanya kwa fedha zako. Kwa hiyo ni kama unarudishiwa. Fedha hizo pia zinapaswa kujumuishwa katika mapato yako yanayotokana na ajira ambayo yataenda kutozwa kodi. Na hii ni kwa sababu expenditures zile ambazo ulizifanya zilikuwa sio kwa ajili ya shughuli za kampuni, yani hazikuwa kwa ajili ya shughuli ambazo ni za hicho chombo ambacho kinatambulika kisheria ambacho wewe unafanyia kazi. Lakini kuna provision. Ikiwa utakuwa unalipwa kama fidia kwa shughuli ambazo wewe ulizifanya, ambazo shughuli hizo zilikuwa ni za kampuni, mapato hayo ambayo utakuwa unalipwa, hizo payment utakazokuwa unalipwa zitakuwa excluded, zitakuwa hazijumuishwi katika mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi. Kwa ni jambo la msingi sana. Hapo principle inakuwa ni ile ile, ni kama umelipwa kwa ajili ya shughuli za kampuni. Kwa hiyo kama umelipwa kwa ajili ya shughuli za kampuni na retirement zote zinaonyesha kwamba haya malipo yameenda kwa ajili ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na kilifanyika kwa ajili ya kampuni, ni fair kabisa kwamba huyu bwana hii fedha haitapaswa kujumuishwa katika hayo mapato. Lakini kama ni shughuli zako binafsi, umetoka na familia, umeenda kuenjoy, umekula, umefurahia, umeenda swimming pool, sijui umeenda huko kuna national parks and whatever, kwa ajili yako wewe kama wewe, yale malipo ukija kurudishiwa lazima yaingie katika mapato ambayo yanapaswa kutozwa kodi. Jambo jingine ni ile fidia ambayo wewe unapewa aidha kwa kuamua kubaki au kwa kuamua tuseme ni ile fidia ambayo unalipwa kwa kuamua kuto kupokea kitu fulani ambacho kiwa kinakuzuia wewe kubaki katika ajira. Kwa mfano labda wewe ulikuwa unafanya kazi sehemu mbili katika, yani ulikuwa umeajiriwa sehemu mbili, lakini ukaamua kuzuiliwa kufanya kazi kwenye ile sehemu ya pili ili ufanye sehemu moja. Labda kuna malipo ukawa umeongezewa kwa ajili ya kuidrop ile kazi ya kwanza. Yale malipo pia yatapaswa kuingizwa katika mapato yako ambayo yanatokana na ajira ili yakatozwe kodi. Kwa kiujumla tu kama nilivyosema hapo mwanzoni, malipo yote ambayo mwajiriwa analipwa na kampuni, na malipo hayo anakuwa na uhuru wa kuyatumia yeye kadiri anavyoona inafaa. Malipo hayo lazima yakajumuishwe katika mapato yake ya jumla ambayo mapato hayo yatatozwa kodi. Lakini hapo tumezungumza tu kwa vitu ambavyo unavipata, yani vinashikika kama keshi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mwajiriwa ana enjoy kwa sababu ya kuwa kwenye ajira, lakini sio cash, ni in kind. Kwa mfano, kuna zile tunasema motor vehicle benefit in kind. Motor vehicle benefit in kind. Unakuta kampuni labda imekupa gari, umepewa gari labda wewe kama finance manager umepewa gari na unaweza ukalitumia kwa matumizi yako binafsi private, na kampuni inakuwekea mafuta na kila kitu. Tunasema hiyo na yenyewe inapaswa kuzingatiwa sana katika kuangalia benefit au manufaa ambayo unayapata kutokana na ajira. Nitakuja kuielezea kwa kina siku nyingine ni namna gani tunaiangalia hiyo ili kuweza kupata kiasi ambacho tunakiingiza katika mapato ya ajira, amini mapato ya mtu ambaye yanatokana na ajira ili yakatozwe kodi. Kwa hiyo hapo kwenye motor vehicle benefit in kind pia kuna namna huwa tunafanya ili kuweza kujua kiasi ambacho mtu kiasi ambacho kinapaswa kwenda kuingizwa kama mapato kwenye ajira yake. Lakini hapo kuna criteria pia ambazo zinapaswa kufikiwa ndio tuweze kuingiza kule kwenye mapato. Lakini kuna issue kama loan benefit. Loan benefit unakuta kwa sababu unafanya kazi labda na chombo fulani kinachotambulika kisheria, unaweza ukapewa mkopo wa milioni 10 na unairudisha hivyo hivyo milioni 10. Lakini kama ungeenda kuchukua labda kwenye mabenki huko nje, ungepaswa kulipa na interest. Sasa kwa sababu wewe umechukua kwa watu ambao unafanya nao kazi, yani kwenye kampuni ambayo unafanya nayo kazi, kwa unapata kale ka benefit ka kuto kulipa ile interest. Hivyo hivyo kwa sababu hako ka benefit umekapata kutokana na ajira, kuna namna huwa tunafanya kwa ajili ya kupata kiasi ambacho kinapaswa kwenda kwenye yale mapato yanayotokana na ajira ili ikakatwe kodi huko. Lakini kuna vitu kama housing benefit. Kuna wale ambao wanakaa kwenye nyumba za naniliza, wanakaa kwenye nyumba ambao wanalipiwa na taasisi moja kwa moja. Kwa hiyo taasisi inamlipia nyumba na vitu kama hivyo. Inamlipia nyumba hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote hivyo kwa sababu ni benefit, ni manufaa ambayo unayapata japo sio kwa kupewa fedha, lakini unaona kabisa ni faida ambayo wewe unaenjoy kwa sababu ya kuwa kwenye ajira. Hizo zote benefit in kind, kuna siku nitakuja kuzielezea kwa kina na kujua ni namna gani zinajumuishwa katika mapato ambayo yanatokana na ajira ya mtu. Lakini pia hapo mbele tutakuja tuzungumzie kwa kina malipo ambayo mtu anaweza akalipwa na yasihusishwe kabisa katika kutafuta, malipo ambayo mtu anaweza akalipwa lakini yasiwe na sifa ya kutozwa kodi. Tutakuja tuyaangalie hapa kwa kina ili kuwa na uelewa wa pamoja. Na baada ya hapo tutakuwa na scenarios mbili kama tatu za kuona namna kodi inavyotafutwa na mambo kama hayo. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi kwa hizi dakika chache za kipindi hiki cha Kodi Kiganjani. Ninaendelea kukukaribisha tena kuendelea kufuatilia vipindi vyote vinavyokuwa vinakuja kwako moja kwa moja kupitia SQF Radio, amini na vile ambavyo unavisikiliza, na vile ambavyo unaviona moja kwa moja kupitia SQF TV. Karibu sana mpaka wakati mwingine tutakapoonana tena.